Siku ya jana tarehe 5 mwezi wa 7 2024, ikiwa ni siku ya Ijumaa, mtumishi wa Mungu Mwamposa aliandaa mkesha mkubwa sana ambao ulianza usiku mpaka saa 12 asubuhi. Sasa cha ajabu ni kwamba unyomi la watu ambao walihudhuria katika mkesha huo ilikuwa sio poa kabisa. Hebu tazama maelfu ya watu kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali kuhudhuria mkesha huu ambao ulikuwa umeandaliwa na Mwamposa. Unaambiwa palikuwa hakuna hata pa kukanyaga. Mkesha ulikuwa mkubwa na watu walijaa kweli kweli, na ulihudhuriwa na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila na wengineo. Sasa watu wakasema, oh, Mwamposa bwana akatumia nguvu zingine za ziada kufanikisha mkesha huo. Kwa nini watu wajae hivyo? Na wengi wakasema bwana, unakuta katika kusanyiko lote hili hakuna hata mmoja ambaye ataenda mbinguni. Na inasemekana kwamba huu ndio mkesha wa kwanza Tanzania kuhudhuriwa na watu wengi namna hiyo, kama ambavyo unaona katika hizo video. Je, kwa haraka haraka unaweza ukatathmini hapa walihudhuria watu wangapi ama huu mkesha ulihudhuriwa na maelfu ya mangapi ya watu? Drop comment yako hapo chini kisha tuende sawa. Lakini wengi wanasema Mwamposa wana kuna nguvu zingine ambazo anazitumia, lakini hilo sisi hatulijui na halituhusu. Kikubwa zaidi tunaangalia lile nyomi ambalo limejaa hapo na vile ambavyo amekusanya ama amevuna maelfu ya watu.